Wanasema baada ya dhiki ni faraja. Baada ya kukaa jela kwa kipindi cha miaka 13 kutokana na tuhuma za kulawiti watoto wadogo na kufungwa kifungo cha maisha, na hatimaye mwishoni mwa mwaka uliopita Disemba, katika maadhimisho ya uhuru wa Tanganyika, Mheshimiwa Rais akawa amewasamehe makosa yao na kuwapa uhuru. Papii Kocha ameanza kupata michongo sasa hivi. Ameshiriki ama ametumbuiza katika harusi hivi karibuni ya maharusi Joseph pamoja na Doreen, na akaingia pale kama surprise na ukumbi ukalipuka kwa furaha. Akatumbuiza nyimbo kadhaa pale ikiwemo Seya ambaye aliimba na babake. Lakini kimsingi pia alitumia fursa hiyo tena kushukuru kwa mara nyingine tena kwa kile ambacho kimetokea, kwa maana ya kupewa msamaha na Rais Magufuli ambaye alimwelezea kwamba anampenda sana.
Asanteni sana, nawapenda wote. Shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu, nampenda sana. Pia nawapenda wana CCM wenzangu wote. Asanteni sana DJ.
Hiyo watu waliruka pale wakimshangilia Papii ambaye sasa hivi tayari anaanza kuonekana kama vile shavu limeanza kurejea kwa muda mfupi sana. Ni kitu kizuri sana kama nilivyosema kwamba baada ya dhiki ni faraja, na bila shaka atatumbuiza sana katika harusi kabla ya kuanza kutoa nyimbo mpya ambazo amesema kwamba yeye na baba yake, kwa sababu alipoenda kumshukuru Rais Magufuli pale Ikulu alisema kwamba tayari sasa wataanza kurekodi muziki. Na hivi karibuni naibu waziri wa habari, sanaa na michezo aliyopeleka pale katika studio za Wanene Entertainment, na Wanene wakawa wameahidi kwamba watawasaidia kwa kila linalowezekana ili kuweza kufanya warudi tena katika muziki, kwa maana ya kurekodi nyimbo zao mpya pale, na ile ni studio fulani hivi ya kimataifa kabisa. Kwa hiyo ni furaha kuona kwamba tayari wanaanza kurejea taratibu katika reli. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.